Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, karibu tena kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa. Mahakama ya Uganda imetupilia mbali rufaa ya kundi la kutetea haki za wapenzi wa jinsia moja ambalo walitaka usajili wa serikali na kuamua kwamba kundi hilo lina lengo la kuendeleza shughuli haramu. Mahakama ya rufaa ilisema usajili wowote wa kundi la Sexual Minority Uganda ni kinyume na maslahi ya umma na sera ya kitaifa, huku walalamishi walitaka jina hilo lisajiliwe kwa madhumuni ya kuimarisha haki za ngono za watu walio wachache wanaojulikana kama LGBTQ, aliamua Jaji Catherine kwa niaba ya jopo la majaji wote watatu. Wanaharakati walikuwa wanakataa kusajili kundi hilo kama kampuni ndogo ili kuiwezesha kufanya kazi kihalali nchini Uganda, ambapo vitendo vya mapenzi ya jinsia moja vimeharamishwa. Na meli ya misaada kutoka Uhispania iliyobeba tani 200 za msaada wa chakula ilisafiri kutoka Cyprus hadi huko Gaza, zikiwa juhudi za hivi karibuni za kugawa chakula kwa maelfu ya Wapalestina ambapo wanakabiliwa na njaa, huku mapigano kati ya Israeli na wanamgambo wa Hamasi yakizidi kupamba moto. Chakula hicho ambacho kilikusanywa na World Central Kitchen, shirika la hisani lililoanzishwa na mpishi mashuhuri Jose Andres, kilikuwa kwenye meli kikivutwa na meli ya kundi la misaada la Uhispania la Open Arms na kuelekea eneo ambapo halikutajwa kwenye pwani ya Gaza. Safari hiyo ya kilomita 400 inatarajiwa kuchukua siku 2 mpaka 3. Meli ya pili ilikuwa ikipakiwa nchini Cyprus ili kufanya safari namna hiyo siku za karibuni kusaidia Wapalestina waliozingirwa. Waziri wa mambo ya nje wa Cyprus Sentano Gambos aliliambia serikali kwamba akizungumza baadaye mjini Beirut, Kombos alisema tutafanya kazi ili shehena ya kwanza ifike salama na kuishia kuwepo usambazaji salama. Na Kenya imeamua kusitisha mpango wa kutuma maafisa wa polisi nchini Haiti iliyokumbwa na ghasia nchini ya ujumbe wa kimataifa unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Afisa mmoja mwandamizi wa serikali ya kitaifa hilo la Afrika Mashariki alisema hatua hiyo imechukuliwa baada ya waziri mkuu wa Haiti Ariel Henry kukubali kujiuzulu, huku magenge yenye silaha yakichukua udhibiti wa sehemu kubwa ya taifa hilo la Caribbean. Kumekuwa na mabadiliko ya kimsingi ya hali hivyo kama matokeo ya kuvurugika katika kwa utaratibu wa sheria na kujiuzulu kwa waziri mkuu wa Haiti. Katibu mkuu wa masuala ya kigeni alisema bila ya utawala wa kisiasa nchini Haiti hakuna manga ambapo kikosi cha polisi kinaweza kushikilia, na kwa hivyo serikali itasubiri kuanzishwa kwa mamlaka mpya ya kikatiba nchini Haiti kabla ya kuchukua maamuzi zaidi kuhusu suala hilo. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu www.dw24news.com, lakini unaweza pia kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.